Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo Ufundi Stadi VETA, kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na nchi kiuchumi. Vile vile, kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia utoaji wa mafunzo ya ufundi wa umeme katika vyuo vya VETA, ikiwa ni juhudi za kukidhi mahitaji ya mafundi umeme nchini. Karibu tuwe pamoja. Mpenzi mtazamaji, hali ya upatikanaji wa umeme nchini kwa sasa imeendelea kuimarika siku hadi siku. Serikali imeendelea kuwekeza katika uzalishaji na usambazaji wa nishati ya umeme ili kukidhi mahitaji mbalimbali hususan katika kipindi cha uchumi wa viwanda. Usambazaji wa umeme vijijini kupitia wakala wa umeme vijijini, yani REA, ni miongoni mwa juhudi zinazosaidia kueneza upatikanaji wa nishati ya umeme nchini. Ni wazi kuwa kupanuka na kushamiri kwa miradi mbalimbali ya kuongeza nishati ya usambazaji wa umeme kunaongeza mahitaji ya nguvu kazi yenye ujuzi kwa ajili ya uunganishaji, usambazaji na matengenezo ya miundombinu ya umeme. Viwanda navyo kwa kiasi kikubwa vinahitaji mafundi wa umeme ili kuwa na uhakika wa uendeshaji wa mitambo ya uzalishaji. Kwa kutambua hitaji hilo, ndio sababu karibu kila chuo cha VETA nchini kinatoa mafunzo ya fani ya umeme. Lengo ni kuzalisha mafundi wa kutosha na kuwafikia watu wengi zaidi. Leo kwa uchache utapata fursa ya kuelewa na kujionea namna mafunzo hayo yanavyotolewa kwa vitendo katika chuo cha VETA Gorowa kilichopo mkoani Manyara. Thomas Kasele ni mkuu wa chuo cha VETA Gorowa.
Kwa hapa mafunzo tumeanza rasmi kuanzia tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2020. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni chuo kipya kwa maana ya kuanzisha mafunzo kwa muda huo. Na chuo chetu hapa tuna fani tatu, tumeanza na fani tatu, tumeanza na fani ya ufundi bomba, plumbing and pipe fitting, lakini tuna fani ya ushonaji kwa maana ya DSCT, Design Sewing and Cloth Technology, na vile vile tuna fani ya umeme. Tunashukuru katika eneo hili mwitikio ni mkubwa na watu wengi kwa kweli wamekuwa wakija kwa ajili ya kupata mafunzo. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo, lakini pia tuna kozi fupi, tuna kozi fupi za udereva, tuna kozi fupi za fani ambazo nimekwisha zitaja kwa maana ya plumbing, kwa maana ya ushonaji na fani ya umeme. Kwa hiyo naendelea kuiomba jamii itumie fursa hii kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo, na lengo la serikali ikiwa ni kuhakikisha kwamba jamii inanufaika na mafunzo na uwekezaji uliowekwa hapa.
Kwa upande wake, Mwalimu Veronica Godfrey Bayo anafafanua juu ya mafunzo ya fani ya umeme huku akibainisha fursa zilizopo kwa wahitimu wa fani hiyo.
Ni mwalimu wa umeme hapa VETA Gorowa, lakini pia ninasimamia mafunzo. Kwa hiyo mimi ni kaimu mratibu wa mafunzo wa VETA Gorowa. Kwa fani ya umeme, wanafunzi wa kiume ni wengi zaidi. Kwa wanafunzi wa kiume tuna wanafunzi 17 kwa level 2, ambapo idadi ya wanawake ni wanafunzi watatu tu. Kwa hiyo tunaona mwitikio kwa fani ya umeme, wanapenda zaidi watoto wa kiume. Hawa ni wanafunzi wa VETA Gorowa kwa mwaka wa pili, wanasoma fani ya umeme, ambapo hapa tumetengeneza saketi yetu ambayo inaonyesha series circuit. Kwa hiyo tunazingatia pia usalama sehemu ya karakana. Kama mnavyotuona wamevaa vifaa vyote vya usalama katika kuzingatia hali ya kiusalama zaidi. Mimi mpaka hapa nilipo nimeanza kusoma VETA. Nilipomaliza kidato cha 4 nikaenda VETA Manyara kwa ajili ya kusoma ufundi. Nilipofika pale kuna fani mbili ambazo zilikuwa zinanivutia. Kuna fani ya sekretario lakini pia kuna umeme mdogo, electronics. Nilivyoangalia na upeo wangu nilikuwa napenda sana ufundi ufundi, kwa hiyo nikaamua kujiunga na fani ya electronics. Nikasoma VETA Manyara fani ya electronics kwa miaka 3. Nilivyomaliza hapo nikaenda Arusha Technical kufanya interview, nikafaulu, nikasoma kipindi kidogo, nikafanikiwa kujiunga na level 4 diploma. Nikasoma level 4 tukafika level 5. Tulipofika level 5 tukajazishwa, kuna fomu ambazo zinatofautisha wanafunzi ambao wametoka form 4 wanaitwa fresh from school, na kuna wale wanafunzi ambao wametoka VETA. Kwa tulivyojaza zile fomu, wengi wao wakaonekana kwamba wanafunzi waliotoka VETA wanafeli, lakini Mimi mbona nafaulu? Ni juhudi binafsi ambazo zinakufanya wewe unafaulu na kufika mbali. Kwa hiyo ukizingatia unasoma kwa bidii, unaingiza juhudi zako binafsi, unamwomba na Mungu, utafanikiwa na kusoma na kufika mbali. Nikamaliza level 6, nikafanikiwa kufaulu vizuri, nikarudi VETA Manyara kwa ajili ya kufundisha umeme. Nimefundisha umeme VETA Manyara kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya hapo ajira zikatoka, nikaomba ajira, nikafanikiwa kupata ajira na nikaajiriwa VETA Gorowa kama mwalimu wa umeme. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu wasikate tamaa. VETA inatoa mafundi ambao ni imara, lakini pia inasaidia watu kupata ajira, lakini pia kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu, kwa kupitia ufundi stadi unaweza ukafika mbali, level za juu. Kama mimi nilivyosoma mpaka nikafika level 6, unaweza pia ukaendelea na kufika level 8, level ya degree. Lakini pia hapo unakuwa umetoka na uimara na kazi na ujuzi ambao unaweza ukautumia katika maisha yako yote. Huo ujuzi unaweza ukautumia kupata kipato kizuri, lakini pia unaweza ukatumia kwa kujenga kitu ambacho kinaonekana katika jamii. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, vijana wenzangu, wasome ufundi stadi, kwa sababu ufundi stadi unaweza ukakupa ujuzi ambao ni unautumia katika maisha yako yote.
Mpenzi mtazamaji, sasa twende tukajionee wenyewe kwa kifupi kile wanafunzi wanachojifunza katika fani hiyo. Karibu.
Ni mwanafunzi wa fani ya umeme katika chuo cha VETA Gorowa na nipo mwaka wa pili. Na nimependa kusoma hii fani ya umeme kutokana na kwanza ni inanivutia, na pili ni wepesi kupata ajira au kazi kwa mimi, kwa sababu kwanza fani kama fani yenyewe ni ajira. Kwamba ukiwa na fani unaweza ukakaa sehemu yoyote na ukawa na ukapata kazi. Ndio hii fani kwa sababu kwanza sasa hivi ukiangalia miji inazidi kukua na watu wanazidi kujenga kila siku, serikali nayo inazidi kupeleka umeme vijijini na sehemu zingine. Kwa hiyo ni ajira ziko ni nyingi kwa vijana na kwa mafundi pia wa hiyo fani. Ndio. Tukija hapo hivi, hapo tuna circuit yetu ambayo hii circuit inaelezea full wiring system. Hapa tuna mita, tuna main switch. Sawa, hii ni mita, hii ni main switch. Hii hapa chini ni kuka. Hii hapo ni kuka. Umeme wetu umeanzia huku. Tunashumu ile pale ni TANESCO, yani nguzo ya TANESCO ambayo ndo tumechukulia power. Umeme umekuja mpaka kwenye hii mita. Kwenye mita umekuja umeleta kwenye main switch. Sawa. Kwenye main switch hapa tunaona kuna hizo nyaya zimetoka zimekuja kwenye hizi junction box, ambayo hii hapa ya kwanza imetoka ku direct ambayo ni switch socket, imeingia kwenye switch socket. Alafu nyingine imekuja hapo kwenye junction box ambayo hii ni switch ya kengele. Sawa, ni switch ya kengele ambayo tunaweza tukaiwasha hapa na ika sound. Sawa. Alafu imekuja pia tena hapa tuna system nyingine ya two way switch au bed switch, kwamba hapa bed switch ime combine na taa ya nje. Hii switch ya kwanza, yani hii switch ya kwanza ina gang mbili, ambayo unaweza ukawasha hapa gang ya kwanza ukawasha taa ya nje. Tunashumu hii ni taa ya nje. Sawa. Hii hapa ni taa ya nje. Halafu hii gang ya pili ipo pamoja na hii switch ya huku mwisho, kwamba hapa ni mlangoni, unaenda sasa chumbani unawasha hii taa. Sawa. Ukifika hapo chumbani sasa kwenye kitanda unaizima. Nilikuwa napenda kuwaambia vijana wenzangu waliopo mtaani kuwa waje kusoma hizo fani, na sio fani hii tu, kuna fani nyingi sana ambazo vijana wanapaswa kuzisoma na kuwa nazo. Kwa sababu gani? Kwanza kijana ukisoma, yani ukiwa na ujuzi wako, licha ya kuajiriwa, unaweza ukawa fundi binafsi kwa kujiajiri mwenyewe na ukawa unaingiza kipato na kuingizia taifa nalo pia kipato.
Mwanafunzi wa umeme hapa chuo cha VETA Gorowa. Kwanza ufundi wa umeme, yaani masuala ya kusomea umeme, kilichofanya nisomee umeme nilipenda mwenyewe. Alafu kingine nilivutiwa na huu ufundi kwa sababu wanawake wengi au kwa walio wengi wanaogopa sana kusomea masuala ya umeme, lakini mimi nilipenda toka moyoni mwangu kusomea umeme au nilivutiwa na hii fani. Kwa hiyo nikaona ni bora nikaende nikasomea umeme ili yani niweze kufikia malengo yangu, tofauti na kufikia na malengo yangu, kwa sababu niona nikisomea umeme tofauti na kuajiriwa na serikali, nikisomea ufundi au nikisomea hii fani naweza kujiajiri mwenyewe au nikaajiriwa na serikali. Kwa hiyo hii somo la umeme nilipenda kutoka moyoni mwangu, ndio maana nikaamua kuja kusomea umeme. Fika hapa chuo cha VETA Gorowa nilifurahi sana. Kwanza nilipofika hapa nilikuta mwanafunzi wa umeme ni mmoja wa kike. Nikasema kwa nini sasa iko hivi? Lakini nikasema nikajipa moyo mimi mwenyewe, sishindwi. Mimi huyu huyu. Nikasema kuangalia hivi nikaona mwalimu wangu wa umeme ni mwanamke. Pia nilizidi kujipa moyo nikasema nitashinda tu hivyo hivyo. Kwa hiyo nikimwangalia madamu wangu hapa, kwa kuwa na yeye ni mwanamke, na mimi anazidi kunitia nguvu, nazidi kuendelea na kupiga hatua kwenda mbele zaidi. Kusomea umeme, malengo yangu, yani natamani kuendelea zaidi, sio tu niishie hapa level 2. Natamani niendelee nifike mbele zaidi na zaidi ili nijifunze zaidi na niwe fundi mkubwa wa umeme.
Mtazamaji, karibu tupate tangazo.
Kwa majina naitwa Sanga Albert, ni meneja wa hoteli inayojulikana kama Njiro VETA Hotel. Hoteli hii inapatikana katika jiji la Arusha, maeneo ya Njiro. Hoteli iko karibu na Tume ya Mionzi ya Tanzania. Hoteli hii inamilikiwa na VETA na inaendeshwa na Chuo cha Mafunzo ya Utalii na Hoteli kilichoko hapa Njiro. Hoteli yetu ina hadhi ya nyota 3 na ina huduma mbalimbali na inajiendesha kibiashara kama hoteli nyingine. Hoteli ina vyumba 26, kati ya hivyo vitatu ni vya hadhi ya juu na 23 ni vya hadhi ya kawaida. Hoteli pia ina chumba kimoja cha wageni wenye uhitaji maalumu. Hoteli ina kumbi za mikutano ambazo zinachukua mpaka watu 260. Hoteli ina mgahawa mmoja, ina bar, ina business center, ina swimming pool kwa ajili ya wateja wa ndani na wa nje. Hoteli pia ina bustani kubwa zenye mandhari nzuri ambazo unaweza ukafanyia matukio tofauti kama harusi, ubarikio, product launching na sherehe zingine ndogo ndogo. Hoteli iko nje ya mji na ina utulivu wa hali ya juu kwa ajili ya mikutano. Naomba nichukue muda huu kuwakaribisha wateja wote kutoka makampuni binafsi, wateja kutoka taasisi za kiserikali, wageni wote wanaofika Arusha kwa ajili ya mahitaji ya kulala na mikutano. Karibuni sana.
Swala la usalama ni nyeti sana, hasa katika fani ya umeme, ambapo bila kuzingatia misingi ya usalama wakati wa utendaji kazi za umeme kunaweza kuhatarisha maisha ya fundi husika na hata watu wengine. Mwalimu Veronica Bayo anabainisha.
Kwanza kabisa umeme ni hatari. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie hali ya usalama unavyofanya kazi za kiumeme. Hakikisha umevaa vifaa vyote vya usalama ambavyo vinakusaidia wewe kukukinga ili usipate madhara ya kiumeme. Unaweza ukapigwa shoti ukapata hatari ya kufa au majeraha mbalimbali. Hivyo basi, nawashauri vijana wenzangu, mnavyofanya kazi mzingatie sana kutumia vifaa vya usalama kama kofia, gloves, overcoat, safety boot ili ikukinge na hatari ya umeme, kwa sababu umeme ni hatari sana.
Kwa hiyo kwenye ufundi stadi sisi tunazingatia sana usalama. Asanteni.
Mpenzi mtazamaji, VETA ni familia ya wabunifu, na kama ilivyo ada, kipindi hiki hukupa fursa ya kujionea ubunifu mbalimbali unaofanywa na walimu na vijana wa VETA. Sasa tuingie katika karakana ya mbunifu, na mbunifu wetu wa leo ni ndugu Pasco Masai, mwanafunzi wa chuo cha VETA Dodoma, akionyesha ubunifu wa mfumo wa kifaa cha kielektroniki kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum hospitalini. Karibu tujionee.
System yetu ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wale wazee, let's say wagonjwa ambao wako kule hospitalini. Lakini pia lengo letu kubwa ni kupunguza idadi ya wasaidizi katika wards ambazo ni ward za hospitali pale. System hii ni multifunction system ambayo ina system za aina mbalimbali ambazo nimeshirikiana mimi pamoja na wanafunzi wenzangu pamoja na mwalimu ambao anatufundisha. Tukianzia bafuni, tumejaribu kupata shida kwamba tumetoa changamoto kwamba maeneo ya hospitali wanapata sana shida watu wenye mahitaji maalum wakiingia bafuni, unakuta wengine amedumaa, unakuta wengine ni mkoma, unakuta hawezi akawasha taa, kuzima taa, kufungua maji, kufunga maji, waweze kupata mahitaji yao ya bafuni. Hasa hapa tumekuja na suluhisho kwamba huyu mtu atakapoingia bafuni taa itawaka automatic na hii taa itaendelea kuwaka endapo yeye yuko bafuni, lakini akitoka bafuni hii taa itazima. Lakini sio tu hivyo, tunapunguza pia matumizi ya umeme katika chumba cha hospitali. Sasa ameingia bafuni, taa inawaka, vipi kuhusu kufungua maji? Na tunafahamu kabisa eneo kuu la kune bafuni ni maji. Hasa anaweza kafungua maji kwa kutumia voice command. Kwa mfano naweza nikacommand hapa na maji yakatoka. Kwa mfano bathroom on. Huyu mtumiaji atakapokuwa bafuni na akiongea hivyo, tunategemea haya maji yetu yataanza kutoka. Kwa hiyo haya maji yataendelea kutoka endapo yeye bado ana uhitaji nayo. Hata labda ananawa mikono au anaoga au baada ya kumaliza hapo anaweza akafunga kwa kutumia voice command. Bathroom off. Atakapoongea hivyo tunategemea maji yetu yaweze akafunga na atatoka bafuni na taa yake itazima without kugusa sehemu ya aina yoyote. Lakini tukiachilia mbali hili swala, kuendana pia na matumizi ya lugha ya Kiswahili, kwa sababu hapa tumetumia Kiingereza, kwa kuwalenga pia Watanzania kwa lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu wagonjwa wengi ambao wanakuja pale ni Watanzania wenzetu. Sasa pia tumetumia lugha ya Kiswahili kwa control load ya moja ambayo ni feni ile pale. Ile feni ambayo unaiona pale ni kiwakilishi cha load za aina tofauti tofauti ambazo zipo kwenye hospitali yetu. Kwa mfano anaweza akawasha taa, akawasha sijui akawasha feni, akawasha pasi, akawasha hita, akawasha na vitu tofauti tofauti vya umeme ambavyo vinamzunguka. Kwa mfano, hiyo feni naweza nikaiamuru iweze ikawaka au kuzima kwa kutumia lugha ya Kiswahili na sentensi tu fupi. Naweza nikafanya system, naomba niwashie feni. Hiyo feni tunategemea ianze kuwaka endapo bado mimi nimeiruhusu iwake, na itaendelea kuzunguka endapo mimi bado nimeiruhusu iwake. Lakini pia naweza nikaicommand izime kwa kuongea. System, naomba nizimie feni. Nitakapoongea hivyo hiyo feni ita start au itasimama baada ya mimi kuicommand ile feni isimame. Haya yote unayoona hapa ni matokeo ya yale ambayo tunafundishwa darasani na ni matokeo ya walimu wetu ambao wanatufundisha darasani na kutupa changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba jamii yetu. Kwa hiyo tukiachilia mbali swala hilo, kuna swala zima la mfumo wa security ndani ya jengo. Yaani tunazungumzia chumba cha madawa, kwamba chumba cha madawa wanapata shida gani, zilikuwa activities zao zinaendelea pale. Sasa tumejaribu kuja na access za wafunguaji wawe wawili katika chumba cha madawa, kwamba mfunguaji huyu na mfungaji wawe tofauti. Huu ndo tumetumia mfano wa mlango wetu wa dawa kwamba hii kadi ni ya mkuu wa idara ya madawa na huyu ni daktari pale hospitali. Tunaashumu kwamba hii ni hospital ya Benjamin Mkapa pale Dodoma. Sasa huu mlango wa madawa unafanyaje kazi? Hii kadi, huyu ni muhitaji wa dawa au huu mlango hapo ulipo upo wazi. Atakuja na kadi yake, ataufunga huu mlango. Lakini baada ya kufunga mlango wa madawa hakuna mtu atakayeingia humu bila yeye, kwamba huyu atakuja na kadi yake. Lakini kibaya zaidi hana access ya kufungua mlango mpaka huyu hawepo, ambao huyu tunamuita nani? Ni nani? Daktari katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Huyu atakuja na kadi yake, then ataskani hapa. Baada ya kuskani mlango wake utafunguka, ataingia, atachukua dawa. Lakini kibaya zaidi tena, huyu hana access ya kufunga huu mlango mpaka huyu hapa awepo. Kwa moja kwa moja tumeshasema kwamba lazima mkuu wa idara ya madawa na daktari ambao anahusika na masuala ya madawa wawe na mawasiliano, au hawa watu wawili wawe na mawasiliano baina yao, kwamba huyu anafungua na huyu anafunga, sababu tumejaribu kuangalia roho zetu hazifanani. Unakuta huyu ni mwaminifu lakini huyu sio mwaminifu. Kwa hiyo tunajaribu kuweka mazingira ya chumba cha madawa kiwe kiko salama na tuweze kwa dawa zetu ziweze kwenda salama bila shida yoyote, ambapo sio upotevu, udokozi udokozi tunauondoa kabisa.
Kwa hiyo kuendana na mafunzo ambayo nayapata pale chuoni, najaribu kufika hadi sehemu kama hii, na hii system naweza nikasema ipo tayari, sababu hichi ni kifaa cha umeme na tukija kukidemonstrate kama hivi hapa, kwa moja kwa moja tunaweza kwenda kukifunga sehemu yoyote ile. Kwa hiyo maombi yangu kwa serikali ni kwamba tunaomba hospitali hata mbili kubwa hapa Tanzania tuweze kufunga system hii, kwa sababu tunatamani mtu akiingia hospitali anasema bana, hii system imetengenezwa na wanafunzi wa VETA na imetengenezwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi rai yangu ni hiyo na nawashukuru sana.
Mtazamaji, karibu tupate tangazo.
Kwa majina naitwa Sanga Albert, ni meneja wa hoteli inayojulikana kama Njiro VETA Hotel. Hoteli hii inapatikana katika jiji la Arusha, maeneo ya Njiro. Hoteli iko karibu na Tume ya Mionzi ya Tanzania. Hoteli hii inamilikiwa na VETA na inaendeshwa na Chuo cha Mafunzo ya Utalii na Hoteli kilichoko hapa Njiro. Hoteli yetu ina hadhi ya nyota 3 na ina huduma mbalimbali na inajiendesha kibiashara kama hoteli nyingine. Hoteli ina vyumba 26, kati ya hivyo vitatu ni vya hadhi ya juu na 23 ni vya hadhi ya kawaida. Hoteli pia ina chumba kimoja cha wageni wenye uhitaji maalumu. Hoteli ina kumbi za mikutano ambazo zinachukua mpaka watu 260. Hoteli ina mgahawa mmoja, ina bar, ina business center, ina swimming pool kwa ajili ya wateja wa ndani na wa nje. Hoteli pia ina bustani kubwa zenye mandhari nzuri ambazo unaweza ukafanyia matukio tofauti kama harusi, ubarikio, product launching na sherehe zingine ndogo ndogo. Hoteli iko nje ya mji na ina utulivu wa hali ya juu kwa ajili ya mikutano. Naomba nichukue muda huu kuwakaribisha wateja wote kutoka makampuni binafsi, wateja kutoka taasisi za kiserikali, wageni wote wanaofika Arusha kwa ajili ya mahitaji ya kulala na mikutano. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, naamini umeweza kufahamu kwa uchache juu ya mafunzo yanayotolewa katika chuo cha VETA Gorowa na kujionea namna inavyowezesha mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi chuoni hapo. Na hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa, tukutane tena wiki ijayo siku saa kama ya leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755267489, barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255262963661. Asante.